Na ambako aliyekuwa katibu mkuu wa chama tawala nchini humo CCM wakati wa utawala wa hayati John Magufuli, Bashiru Ally amejikuta matatani baada ya kauli yake aliyoitoa hivi karibuni kuwa mtandao wa wakulima MVIWATA sio chombo cha kutoa shukrani kwa yeyote yule, bali ni chombo cha kudai haki na heshima. Kauli hiyo imewaibua makada mbalimbali wa CCM wakimtaka ajitokeze hadharani kuomba radhi kutokana na kauli yake walioichukulia kama dharau kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Na kutoka huko Dodoma, mwandishi wetu Deo Kaji Makomba anayo maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hiyo.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, makada hao wa CCM wakiwemo wabunge wa chama hicho wameeleza kushangazwa na kauli ya katibu mkuu huyo wa zamani wa CCM Bashiru Ally, walioita kuwa ni kubeza kazi zinazofanywa na Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Katika kauli yake wakati akihutubia kwenye mkutano wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania MVIWATA uliofanyika hivi karibuni mkoani Morogoro, Daktari Bashiru alisema kuwa sauti ya wakulima iwatishe aliowaita wanyonyaji, na kama hawajafika kwenye hatua hiyo ya kuwa watu au kundi la kutisha wanyonyaji bado watakuwa hawajafikia malengo, huku akisema kuwa mtandao huo sio chombo cha kutoa shukurani kwa yeyote yule, bali ni chombo cha kudai haki na heshima.
Kama hatujafika katika hatua hiyo ya kuwa watu au kundi la kutisha wanyonyaji na kutisha watawala, bado tutakuwa hatujafikia malengo. MVIWATA si chombo cha kufanya kazi ya kutoa sifa na kutoa shukurani kwa yoyote.
Kauli hiyo ya Daktari Bashiru ni kama imewasha moto baada ya kuwaibua wabunge wa chama cha CCM, huku akimtaka aombe radhi, ikiwezekana ajiuzulu nafasi yake ya ubunge wa kuteuliwa na Rais. Joseph Kasheku Msukuma, mbunge wa Geita, na Livingstone Lusinde Kibajaji, mbunge wa Mtera, wanasema.
Tutajipanga kumchomolea fuse kila anayekuja kusimama kutukatisha tamaa. Angekuwa ni rais ambaye amekuja tofauti hata na awamu ya tano, mtu ajitokeze aseme ni kipi. Unampondaje, unachaje kusema mtu anaupiga mingi?
Kwa hiyo leo hii inakuwaje sasa mtu ambaye alikuwa anaimbisha mapambio ya kusifu chama kile kile bado kinatawala, yule yule aliyekuwa makamu wa rais sasa hivi ndiye rais, anapata kichefuchefu gani sisi tunaposimama na kumsifu mama kwa kazi nzuri anayofanya?
Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kisiasa nchini Tanzania wamekuwa na maoni tofauti juu ya tuhuma zinazoelekezwa upande wa Bashiru Ally. Idris Abubakari ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa ambaye pia ni mkufunzi wa chuo cha uandishi wa habari mkoani Dodoma. Anasema
Katika kauli ambayo ameitoa hajampinga rais wala hajaonyesha kwamba kuna udhaifu katika utekelezaji wa majukumu mbalimbali, lakini kasisitiza wanaotoa sifa kukumbushana katika kuweza kutizama mapungufu sehemu yalipo, na ikichukuliwa kwa ubaya italeta mgogoro mkubwa zaidi kwa jamii yetu. Dr. Bashiru Ally sidhani kama alikuwa anadhana hasi katika kitu ambacho ameweza kukitaja yeye.
Daktari Bashiru ambaye ni mbunge wa kuteuliwa hivi sasa alikuwa katibu mkuu wa CCM na pia katibu mkuu kiongozi aliyedumu kwa muda mfupi katika wadhifa huo wakati wa utawala wa hayati John Joseph Pombe Magufuli. Deo Kaji Makomba, DW, Dodoma.